Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu fil khalqi wal amr. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth ila al-aswad wal ahmar المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء، أما بعد. Ikhwata al-iman, nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniwafikia leo kukaa katika media hizi adhim. Ukipata fursa ya kutoa japo kijineno kuwapa wenzio, binadamu wenzio, Waislamu wenzio, usisite, kitoe kijineno hicho. Leo nataka nitoe kijineno lakini maarifa. Nataka nitoe ilmu ambayo ilmu hii ndani yake ina tiba. Ni namna gani unaweza ukatumia njia za sheria kufukuza mapepo katika mwili wa mwanadamu na binadamu yule akasaidika kweli, wewe pamoja na yeye mkapata faida. Kwanza wewe utakuwa umemsaidia kumuondoshea maradhi hayo ambao hayatibiki hospitalini, lakini pia na yeye atakupa takrima bila shaka, kwa sababu umemuondoshea mizigo mizito hii. Na hizi mbinu si kwamba zimepuuzwa, kufukuza mapepo kupitia dini si kwamba zimepuuzwa, hazijulikani. Ndio maana watu wanatafuta njia zingine, na wengine wanaweza wakadiriki kwamba majini bwana pengine wasiondoke kupitia visomo. Uislamu haujaacha kitu. Uislamu kila kitu una ziada. Sasa ni kuonesheni baadhi ya taratibu ambazo tunazifanya sisi hapa. Mfano, mtu akitembelea katika zawia yetu Sheikh Othman Michael, mpaka sasa kazi hii ya majini au ya kufukuza vitu vibaya mwilini ameifanya karibia miaka 20 sasa. Tumeanzia Kiwalani huko na mpaka sasa tuko hapa Buguruni Rozana. Hapa Buguruni peke yake miaka takriban 7. Tumeona mengi na hatujashindwa, na kila siku tunazidi kuifurahia kazi na kuiona ni rahisi. Lakini kuna wengi wameanza na wameishia njiani. Alhamdulillah rabbil alamin. Sio ndo majini wenyewe hawa. Mke wangu mmoja ananiambia umepata mafua, nikamwambia yeye. Akamwambia mimi ndo nilikuambukiza. Nikamwambia umeniambukiza, tulikuwa tunafanya nini mpaka ukaniambukiza mafua ya namna kama hii? Haya sasa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameanza mambo haya ya tiba ya mashetani, lakini hakikatan wameishia njiani kwa vitisho na kushindwa, na hata wengine wakauawa pia, na wengine wakaona kazi hii ni ngumu. Ndugu zangu, kazi hii ni rahisi, na kazi hii natamani kila shekhe aifanye, si ya kuacha. Ni kazi nzuri, kwa sababu sisi kama walimu wa dini tusipofanya kazi hii, watu wengi sana wataenda kutibiwa majini kwa washirikina, japo hawapendi, kwa sababu sidhani kwamba mahospitalini kuna vitengo hospitalini sidhani kama kuna vitengo Vya tiba kama hizi za mashetani? Bila shaka hakuna. Sasa yale machache tuelekezane. Othman Maiko ana kituo chake kiko Buguruni Rozana, kinaitwa Sunnati Saidaliyati Rahman. Kituo hiki hapa kuna fomu. Fomu hii, unajua watu wengi wakija hapa wanafurahi, wanasema yani hapa kumbe panaenda kiukisasa kabisa. Haya, kwa sababu hii tiba tokea zamani nilishawahi kusema hii tiba hii haihitaji ujivishe majoo makubwa, ujipe majina, sijui Sharifu, pengine hata si Sharifu, sawa eh? Sijui mpaka ujibunishe jina. Hii ni taaluma. Kwa hiyo hata huyu kameramani anayeturekodi akitulia, anaweza akaa tunamrekodi kesho, yeye anafanya tiba hii, na ni tiba sahihi, ina ujira mkubwa. Wengine tumesema ni kusudio la maisha yetu, kwa sababu tiba hii inatuhifadhi na tunategemea kwenda peponi kwa ajili ya Allah kupitia tiba kama hii. Utaratibu ukifika hapa kwa shekhe pale chini utaambiwa uchukue fomu. Sheikh Omar, mashekhe wengi wanajua kusomea, lakini hawawezi kumanage ile uendeshaji wa maktaba, ofisi. Kwa hiyo unakuta kazi inakuwa ngumu, kwa sababu lazima ufikirie, akija mtu haja yake umsikilize mpaka amalize. Lakini sio hivyo, mwingine anataka umsikilize masaa matatu, kuna watu 10, unawafanyaje? Mwisho wa mchezo tunakusanyana uwanjani, tunajazana, tunafunga maspika, tunakuwa hatuna tofauti na wale kina nani wanaitwa wale, sijui ndo kina Gwajima, sijui ndo nani, mapasta. Kwa hiyo na wewe toka toka, mara shehe kapigwa ngumi uwanjani. Ya nini yote haya sasa? Wewe shehe mwenyewe utaweza ngumi wakati umevaa msuli hapo ulipo? Hii habari kubwa hii. Na tunasaidia wahadhiri wenzetu kwa jambo hili. Utamkuta mtu kajaza maelfu ya watu miaka miwili iliyopita, baadaye wale watu hawapo tena, naye ndo kishapotea, msaada hakuna tena. Na mtu mwenye akili zake za sawasawa anahitaji tiba. Wako watu smart lakini wamefitinika na vitu hivi, lakini kwa mandhari kama yale umpeleki hata siku moja, umpeleki hata siku moja. Kwa hiyo kuna tiba za nje na kuna tiba za ndani. Ni wape wadogo zangu ambao wanaanza kunyanyukia ruqya na mashekhe wenzetu, tumieni hizi taratibu, ni nzuri sana hizi, na ninazitoa kwa uaminifu japo nisipozitoa zote silaumiwi. Umeiona hii fomu? Ukishakuja kwenye fomu, cha mwanzo kuna name, jina. Hii ni unwani mutakamil. Kwa mfano unaandika jina lako nani? Sharifa. Sharifa nani? Saidi. Nimetunga tu. Leo tarehe ngapi? Tarehe inaandikwa hapa. Alafu kuna sex, jinsia, mwanaume au mwanamke. Halafu kuna age, anaandikiwa umri wake hapa. Adresi ulikotoka, ta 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 ta, alafu namba yako ya simu na ya mtu wako wa karibu. Naweza ikawa hatujamaliza hata kuhojiana, baada ya kumuona Sheikh Othman ile midude yako ikalipuka na ndo hivyo tena, basi angalau mtu wako wa karibu tunamtaka adresi. Alafu kuchunga time ya mtu ni jambo la amana. Kuna time in, ameingia saa ngapi huyu? Sio mtu kakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, mke wa mtu. Kuna watu kwa ajili ya kwenda ruqya kaachwa na mumewe, baki unaenda kushinda kwa ustadhi, mtu kafanya ghera, mnashinda huko siku nzima huko, hata uji kujipikia chapati hapana. Unaangalia bwana, kuna masaa mawili, kuna mgonjwa mpaka saa hizi yuko hapa, alafu kuna time out. Tumefahamu vizuri eh? Kisha mgonjwa kama huyo anafika, akifika fomu inaletwa. Ikishaletwa fomu kama hii Hamna kitu chingine. Haya, embu da Farida sogea karibu. Umeona eh? Sasa mfano huyu ni mgonjwa wetu. Mgonjwa wetu, habari mama? Salama, mzima wa afya. Aya, naona umetokea Kariakoo. Sawa sawa eh? Haya, nini mfano huo? Nini una tatizo gani hasa? Kichwa, ananipa mfano. Kichwa, ehe. Kuna vitu vinatembea tumboni. Sasa akishaeleza vitu kama hivyo, haya si maradhi ya kawaida. Namwambia basi usijali. Kubwa zaidi hasa ni nini? Na haya matatizo mengine ya kidunia hauna, vidonda vya tumbo na hivi. Nikijua hana matatizo hayo, naambia basi usijali, usijali, wacha nikupime, nitajua kila kitu. Nampimaje? Nampeleka ubaoni, nampeleka pale ubaoni. Sasa pale ubaoni nikimpeleka, anaenda kukutana na karatasi kama hii. Karatasi kama hii nitakusomea, na wewe unayenisikiliza kama haya unayo utaniambia. Huyu akifika pale anaenda kupima. Sasa namwambia inshallah, wacha nikakupime. Rahma uko wapi? Shika. Unaona? Namwambia nenda kampime dada yetu au mama yetu au bibi yetu. Akifika pale akimpima, kwa sababu hapa kuna maradhi ya aibu. Kuna maradhi ya aibu. Akifika pale anamuuliza, unajua kusoma vizuri? Unaweza kuandika? Anampa kalamu. Akishampa kalamu ile, huyu tena hafai kusimama pale, asiwe mbea kujua maradhi ya mtu. Maradhi ni siri. Tumeelewana vizuri eh? Sasa kuna dalili atazitaja huyu, zingine hazifai mtu kusikia, atakiwa asikie dokta tu. Na huyu ajawa dokta, dokta ni mmoja tu, ni Sheikh Uthman Maiko kule. Kwa hiyo akifika pale ambia basi naomba umeshafahamu vizuri, andika hapa. Akishamaliza zile dalili atakazopelekwa kuandika pale zinasema hivi: dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, na ikawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Anasema zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini. Kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana kifua. Pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama. Tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Hizi ni nyingi, nitataja baadhi tu. Anasema namba 6, kuumwa tumbo sana akina mama wakati wa kalenda pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana. Hili ni jambo la aibu. Kwa kama amepelekwa kupima pale na baba, yule baba amwache, ili sio anasema kwa hiyo hapo pengine ana damu nyingi kweli kweli. Lakini pia namba 7, wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Sasa system kama hii hapa, kama mtu anamsomea mwenye haya hataki hata mambo haya uyataje. Ukimuuliza ndo anasomewa, unasikia maumivu ya tendo la ndoa au usikii? Sasa hapo si ustaarabu, ni kumtia ila. Na ndo maana unakuta kwenye zawia mkiongea maneno ya kufanana fanana, tiba inageuka na ufisadi ndani yake. Unajua shetani ana nguvu sana. Bora mchukuane pembeni pembeni huko, lakini mkichukuana na wagonjwa ndo watu wengi unakuta ile midudu ya mgonjwa imehamia kwa mganga, kwa sababu kuna vita vikali sana pale, kuna vita vikali sana pale. Sawa eh? Haya, sasa madalili ndo kama hayo, lakini pia kuna dalili nyingine kali kali chafu. Mfano, mtu huota anaingiliwa kinyume cha maumbile. Dalili kama hizi huwezi kumuuliza mtu mwenye haya, isipokuwa utakuwa umemuhuzunisha, umemuhuzunisha.
Kwa hiyo akishapima peke yake pale, baada ya hapo analetwa pale ofisini. Nipe karatasi yangu pale. Sasa akiletwa pale ofisini, nishajua huyu mgonjwa kumbe una dalili kama hizi. Kuna mambo mengine ya kitaalamu kumtizama katika macho kwa kumsomea Ayat Kursi, tushaeleza nyuma kule, hatutaki kutoawilisha muda, watu hawana muda wa kusikiliza vipindi virefu. Sasa nikishaona hapa, kwanza nimejua kwa kuangalia tu hizi dalili nishajua, kwa sababu kila namba ina jini wake. Huyu kinachomsumbua ni majini mahaba, nitakuwa nishajua, na kwa kuangalia hivi nitakuwa najua huyu anapandisha au hapandishi. Hatua inayofuatia baada ya hapo, nitamwita binti mmoja, nitamwambia huyu dada yetu anaumwa. Wakati huo nishamwambia atoe sadaka yake kwa ajili ya maradhi yake na dawa zake. Sasa kwa kweli haiwi bure, haiwi bure kwa sababu ni ofisi tena uendeshaji, lakini pia sio kukomoana, sio kukomoana, ni kusaidiana ili watu wasipate sababu, maana watu hawachelewi. Nilitaka hata niende kanisani, yani manake sina hela. Nenda ukakufuru. Sasa kwa sababu ulitaka uende kanisani ndio hutaki kunipa hela, nenda kanisani ukachomwe na Mungu. Sawa eh? Na hela yenyewe uliotajiwa pengine sijui ni 10,000. Nitaka niende kwa Mwamposa kabisa, nenda uone balaa lake kwa Allah. Sawa eh? Haya. Sasa baada ya hapo anachukuliwa dada kama huyu, anaenda kwanza kuelekezwa jinsi ya kuoga hasad, na hiyo hasad ni kitu kimoja muhimu sana ambacho hapa hatuwezi kukiweka wazi. Kwa nini anaoga hasad? So mashetani wakimuingia mtu mwilini, cha kwanza wanamhusudu, na husda ni kifungo. Kwa hiyo huyo akifanyiwa fanyiwa tu visomo juu juu hakai sawa, sharti kabisa aoge hasadi. Akishaogeshwa hasadi, kinachofuatia kuna mafuta makali haya hapa, kameramani unaona eh? Haya ni yale yaliyochanganywa miti 9. Mafuta makali haya itakiwa mgonjwa alooga maji ya hasad akapake tundu zote za mwili, ashiakumsi matusi, mpaka kwenye vichungi vya machuchu kwa mwanamke, mpaka kwenye pachupachu za kucha na vidole, lakini pia pake pia mwili mzima. Hii inasaidia. Miongoni mwa vitu inavyosaidia yule mtu akipandisha yule shetani asiwe na vitimbi, asiwe na vurugu, ili ipate kutusaidia na sisi. Akishapaka ile mafuta tayari, kashapaka mafuta yake, anakuja sasa kwa ajili ya kuombewa Mungu na kusomewa kisomo cha ruqya ya sheria ili yule mdudu aondoke. Na jambo hili linafanyika ndani ya dakika 45. Sasa ndo huyu bibie hapa ashaoga, inatakiwa asomewe. Sasa ili asomewe, inatakiwa iltijahi alqibla, aelekee qibla, aelekee qibla. Mfano qibla, haya, huyu kishaelekea huko qibla, unaona hapa ameelekea qibla. Hivi alivyoelekea qibla hivi, tunamuita qari amsomee. Sogea kwa kule kidogo. Sogea tena kwa kule. Hamna kiti hapo. Emleta kigoda pale Sheikh. Ili picha ionekane vizuri. Njoo mama na wewe kwa huko. Njoo kwa hapa. Njoo kwa hapa. Elekea huko, elekea huko. Ewa, namna hii. Leta kigoda chengine kama kipo. Hata miko hapa. Sheikh hata mpita hapa. Tunakuja. Tumefahamiana vizuri eh? Haya. Njoo hapa.
Hapa. Kaa hapa. Huko. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa hawa hapa, cha kwanza kabisa kuna masharti eh? Rudi nyuma she. Unaona, sogea mbele kidogo, sogea mbele. Hapo hapo tulia. Mmeona ustadhi alivyokaa hivi eh? Mmeona ustadhi alivyokaa hivi, taratibu haziruhusu kwa sababu ni mkao wa kula huu, mkao wa fitna huu. Sawa eh? Mkao wa fitna. Sasa mkao kama huu, kwa sababu anayesomea ni mwanamke, ana adjust, anarudi nyuma tena kidogo, arudi mwamba nyuma kidogo, ehe, namna kama hivi. Sasa akishakaa mfano kama hivi, cha mwanzo hawa wasomewa ruqya inatakiwa kwanza wajengwe kiitikadi. Hatutaki sisi, sawa, mtu anayekuja kwenye tiba hizi, mnisikilize hasa wagonjwa, alafu mtizamo wake anadanganywa na matapeli kwamba wewe vitu vyako sio vya kupona kwa Qur'ani, ni vya kimizimu. Wewe wa muzimu kaa huko huko. Hapa hakuna majivu wala matambiko, hakuna vitu kama hivi. Hapa ni Allah, Allah na sisi, na tunajuaga sisi Allah hatuangushi. Na ukijua Allah anatisha, hebu angalia baadhi ya video Sheikh Othman kazisoma mubashara, angalia watu walivyokuwa akipiga kelele na ushuhuda. Hiyo haimtosheki tu. Qur'ani achana nayo Qur'ani. Qur'ani habari zake mzito, inatosha. Inatosha Qur'ani. Inatosha. Sasa kinachotakiwa, kuna masharti ya msomewa ruqya na msoma ruqya. Haya masharti ndio kitu muhimu. Kwanza, msoma ruqya tunaanza na yeye. Msoma ruqya ana sifa zake Sheikh Omar. Sifa za kwanza, awe mtu wa sunna bila kupepesa, asiwe mtu wa bid'a, sawa? Awe mtu wa sunna, lakini pia awe mutaabidi kweli kweli. Zile sunna zote, kablia, baadia, ishraqi, sijui dhuha, zisimpite, na atembee na mswaki na kilemba na kanzu. Alal aqalli tizameni hapa tulipo, shekhe ana kilemba, shekhe ana kanzu, shekhe ana kofia, ana kanzu. Halafu sasa kwa sababu mavazi bora ni meupe, sote tumepiga nyeupe, wala hatujaandaa leo kwamba hawa watu wa kamera watakuja tujiwekeni wekeni. Yani huu ndo mfumo wa watu wa ruqya. Na kwa taarifa fupi, kama hamjui, hapa kwenye zawia yetu Ustadhi Magumashi huwa hatumtaki, tunamtimua. Akija hana kanzu ugomvi, lazima tumpige faini au tumrudishe nyumbani. Tumeelewana vizuri eh? Lazima tumrudishe nyumbani. Hebu simama mamangu kidogo. Umeona? Simama mamangu. Unaona mabinti zetu waliokuwepo hapa, kwa sababu hawa wote ni watu wa khidma ya kupambana na maibilisi. Ibn Taymiyyah anasema rahimahullah, kupigana au kufanya tiba ya mashetani ni jihadi kubwa kuliko ile jihadi ya upanga, kwa sababu tunashindana na adui ambaye kwanza hatumuoni, alafu ana power kuliko sisi. Ni Allah tu kutudhalilishia. Sasa lazima tumridhishe Allah ili atupe nguvu. Kwa hiyo wanawake kwa wanaume wavae inavyotakiwa. Wanaume tunavaa kama hivi, kiremba kina daraja 70, mswaki una daraja 70. Na wanawake, umeiona hii umbrella hii? Umeona hii umbrella? Hii ndio jalabibi ambayo haisifu mwili, na wote si unaona hakuna baibui mwanamke nyonga hapa. Hiyo habari hakuna. Kwa hiyo wanawake wanavaa kwa hali ya stara kweli kweli, ili waweze kupambana na vitu kama hivi. Kwa hiyo ucha Mungu tumegundua ndio dili katika tiba za ruqya. Tumefahamiana vizuri. Sasa la kwanza kabisa, msomaji kwanza awe na tauhidi iliyoshiba, awe mtu wa tauhidi. Manake jini anaweza akadhihiri akaanza sema sitoki. Sasa wewe usiseme mimi nishatoa wengi sana shekhe.
Wewe unamwambia anayetoa ni Allah, anayetoa ni Allah, wala mimi siwezi kukutoa. Hoja zenye kufaa wanasema unaweza ukamwambia jini, basi zuia maneno ya Allah yasikuunguze. Hizo zinafaa hoja kama hizi. Utakiwa mtegemee sana Allah, alafu wewe msomaji intakiwa umtilie mgonjwa nia, halafu sehemu ile yote istawaliwe na kitu cha kishirikina, sijui kumefukiwa chini kichwa cha kondoo, visiwepo vitu kama hivyo. Maanake kuna baadhi ya zawia za ruqya watu huitwa kwenye ruqya, lakini ndani kuna ushirikina. Unakuta mtu wa ruqya ana vibuyu, ana vitunguli, ana usinga. Haya makosa makubwa sana. Ndio maana mi nashangaa labda Sheikh Saimu atatupa jawabu. Eti mtu anasema nimeenda kwa ustadhi kusomea ruqya, alafu akanaambia mama yako mdogo ndo anayekupiga. Mimi nauliza huyu ustadhi kajuaje? Huyo sio ustadhi bwana, ustadhi gani anapiga ramli na kufitinisha? Mambo haya hakuna. Sisi tunajua jini anamuingia mtu kwa njia tano, tushawahi kuzitaja nyuma. Kwa hiyo haya madalili niliyoyasema, mtu atauliza, Sheikh, kwa hiyo nina majini? Ndiyo. Mahaba? Ndiyo. Sasa labda haya majini labda nimetupiwa au labda nimefanya nini? Maneno ya mitego hayo. Unajua unamwambiaje? Sisi tunachojua una majini, lakini amekuja kwa njia gani hatujui. Hiyo ni ghaibu. Tunawezaje kujua vitu kama hivi? Hatujui. Hatujui. La aibu fi masala, katika mambo kama haya hakuna aibu. Hatujui sisi. Hasa watu mfano pande za wapi Oman, akakupigia simu ambia hebu shekhe nitizamie, unanionaje? Nitakuonaje mimi? Nione nini? Sioni mimi. Hakuna cha kutizamia. Sasa mtu anahisi kwamba akionekana na mambo ya kipekee, anajua ana usultani fulani, anajua mambo ya ghaibu, ndo atapata wateja. Hapana bwana, kuwa mkweli hivi. Sasa hata ukipata wateja wana faida gani? Unamkosea Mwenyezi Mungu. Wewe upo kwa tiba unawasaidia watu afu ukachomwe. Kwa hiyo usipende promo ambazo hazina kichwa wala miguu, mweke Allah mbele zaidi. Sasa nafikiri hapo mmenielewa. Kwa hiyo masharti ya msoma ruqya ni kama hayo, lakini pia itakiwa amueleweshe mgonjwa sababu ya kushikwa na majini kama hayo. Pengine alimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu mgonjwa aonywe, aambiwe hapo tunaanza kufanya tiba, usiwe hata na irizi, usiwe na vitu vya irizi umefunga kama kinga ya mwili kama nini vya kishirikina, usiwe na vitu kama hivyo. Alafu mwelekee Allah, alafu we mwenyewe ujikanushe kwamba sasa mimi na wewe acha tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana watu wengi hata wale ambao wananipigiaga simu, Sheikh, nasikia hiyo dawa yako ni nzuri, nitapona 100%. Namwambia a, duniani hakuna tiba yenye 100% popote. 100% za Allah peke yake. Sisi tunajaribu, tunamuomba Allah, ila tunavyoona sisi dawa hii imesaidia watu wengi, lakini dawa hii 100% hakuna dawa hiyo bwana. Hiyo dawa mwenzio kanywa kapona, wewe mnakunywa unaondoka. Shifa biadillah, ipo mkononi mwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mgonjwa baada hapo atajua kumbe mimi matatizo yangu nilimkosea Allah, labda nimeingiwa na majini, atatubu, ataleta istighfari. Jengine, usimtibu mgonjwa ila mwambie awe amevaa kisheria, hata awe ni Mkristo. Uweze kumfanyia ruqya nywele timtim ziko nje, itafutwe kanga. Hapo kuna kanga Sheikh, kwani ziko mbali? Sio hapo imening'inia. Akija mtu ana mini sketi atumfukuzi, karibu karibu. Lakini sasa kwa tiba utavaa hivi, haiwezekani pale pale na haki na batili zikakaa kwa pamoja. Wala hatukuvalishi Uislamu, taka sisi tukusaidie tu basi. Kwa hiyo akishakaa katika stara namna kama ile na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa tunasema anaanza kusomewa. Akisomewa kisomo hiki dakika 20 tu, habari zimeisha. Sasa kusomewa kwake, huyu hapa ni mtoto wangu na mudu, naweza kumshika. Kule kwenye vitabu vya ruqya kule, sogea huku mwanangu. Kwenye vitabu vya ruqya, wanasema hivi, mgonjwa Unakaa upande wake wa kulia, sikio lake la kuume kama hivi. Ukishakaa huku ni mustahabu kama yule unayemsomea unammudu, ni arhamu wako, sio mtu wa janib, sio ajnabia. Kama unammudu basi, au kama ni mwanaume mwenzio, unamshika kichwa chake, sawa eh? Unamshika kichwa chake, umeshafahamu vizuri? Unamshika kichwa chake. Ukimshika kichwa chake hivi, umeshafahamu vizuri, unakaa kuliani kwake, afu ukikaa kuliani kwake unasoma kwa sauti, sauti ambayo haitompasua masikio, lakini isiwe ya kunong'ona, ya juu alafu yenye kupanda. Kuna klipu moja watu walidauti kidogo. Simama mwanangu tena, umeona? Simama, simama. Si unaona aka huyu ni arhamu wangu huyu. Huyu ni tena kama nimemtuma. Unaona aka kamtandio aka. We, mimi nani yako? Huyu ni mpwa wangu huyu. Mtoto wa dada yangu, sawa eh? Sasa siku moja nilimfanyia ruqya, nikawa sijatoa tu maelezo. Nilimfanyia visomo vikaa hapa, na kweli athari ilikuwepo na amekaa sawa. Sasa watu wengi wanasema, mshika kichwa. Sasa si mwanangu, wewe mwanangu. Wewe mwanao, si mwanangu. Eh? Umeona sasa? Umeshafahamu vizuri. Ndio maana siku zote yule sahaba alikuwa na tabia. Alikuwa na tabia akiwasalisha watu huongeza na kulu Allahu ahadu, sawa eh? Watu mbio mbio kaenda kwa mtume, mtume hakuyafanya, eti kila akiswalisha anaongeza. Mtume akamwambia saluhum, kwanza kamuulizeni, mnakuja mbio, kwa nini anafanya hivi? Kamuulizeni. Sunna ya kumradi mtu kwanza muulize, shekhe, mbona unafanya hivi? Utapata faida. Sisi haya mambo ya ruqya tuna miaka 20 hatujaanza leo. Ndio maana tunafanikiwa sana kwa masala kama haya. Tunajua thamani ya mke wa mtu, tunajua thamani ya binti wa mtu, tunajua mambo ya ghera. Sheikh Saibu, nikikwambia hapa kwetu utashangaa kitu. Hapa kwetu unaona hao mabinti zetu, nataka nikupeni ilmu zinazopatikana hapa. Hawa mabinti zetu hawa, japokuwa wapo ndani ya hijabu, lakini wana adabu, yani wamefundishwa. Unajua ni elimu mabinti wengi hawana. Hawainami ovyo ovyo kwa mwanaume wala hawanyanyuki ovyo ovyo, na washatengeneza tensheni ya macho ya watu. Ina maana hata hivyo walivyokaa tayari washa sense vichwa vyao, na hii ni ilmu wanaotoa Sheikh Uthman Maiko. Washajua sasa hivi nakaa nyuma yangu kuna kamera, Sheikh ashanifundisha nakaaje, stara yangu. Kwa hiyo hivyo alivyokaa hakuna hata mmoja atadauti. Angalia wanawake wanavyopigwa vile. Umeshafahamu? Hata wale kamera wetu wa hapa nyumbani tumewafundisha. Mtoto wa kike akiamka unamchukuaje? Unaweza ukapiga miguu, umeona kuna amana zingine zisionekane. Lakini pia na sisi wanaume tumewekeana faini 1000 hizi. Sheikh Uthman ana vijana wake ambao wale vijana anatenda nao kazi ya ruqya. Akimsomea mtu ruqya, yule mama huwa anasimama. Sasa wengi hawana taaluma hiyo. Unajua wanawake hawajui hisia za sisi wa baba. Kwa hiyo anasimama ovyo ovyo. Sasa wenyewe wanalindana. Mmoja akisindikizia macho anasema fulani kamtizama mwanamke. Tunamwambia wewe ndio unatuharibia kazi. Taufiki ya Allah itakosekana, kwa hiyo anakatwa 2000. Kwa hiyo hapa ile amri ya Allah, kulli lmuminina yaghudhu min absarihim, inafanya kazi kweli kweli hapa. Inafanya kazi, na ndio malengo ya ruqya. Kwa hiyo mabinti zetu wanajua wanakaaje, wanasimamaje. Vijana wetu wanajua wanaamiliana vipi na wanaume. Na vijana wetu wengi si wajinga, ni watu wa harakati, ni watu wa juhudi, ni watu wa fisabilillah. Kwa hiyo pia wana hofu ya nini? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unavyowaona wote ni watu wanakesha sana hapa qiyamul layl. Kwa hiyo hatuna wasiwasi nao. Yaani hakuna vijana wanasema hakuna mashi huku. Sijui umuone mtu sijui anamtongoza mgonjwa, hakuna vitu kama hivyo. Sisi tupo kazini, kazini kweli, na tunataka hii huduma itufikishe mbali na tunaiheshimu.
So inatulea sisi na familia zetu, kwa hiyo tunaipa heshima. Na tunajua kuna watu wakimuona Sheikh Uthman Michael, mtu mmoja zamani nilimsikia Al-Haramain ilitoa hutuba akasema, da, huyu shehe huyu, yani anavyoongea utafikiri kasoma darasa moja na mtume Sheikh. Yani vile sasa ina maana yule ananifanya mtume kivuli. Kwa hiyo hana wasiwasi kumwambia mke wake nenda kwa Sheikh Uthman, yani ndio tayari kashaniamini. Basi na mimi nijiaminishe, na mimi nijiaminishe kwamba huyu akija mke wake asighurike. Unajua wanawake hawana breki kama watoto. Anakuja sehemu anatongozwa, afu anaenda kujisemea mwenyewe kwa mumewe. Hey, ustazi ana masiara yule, aliniambia mume wako anafaidi. Kwa sisi wanaume kakwambia hivyo, usiende huyo shehe mshenzi huyo. Huyo shehe mshenzi huyo. Nani mshenzi kweli? Sawa? Sasa sisi si tunatisha, sisi si tunatisha. Msimamo wetu hata wagonjwa wanaokuja kwa ruqya hatuoi. Hatuoi. Kwani wewe uweze kuoa mpaka uoe wagonjwa? Sisemi kwa vibaya wala si haram, lakini wale mashehe wa ruqya wanaoa wagonjwa wao wao, hatari. Kwa hiyo huku unamtibia afu una tamaa ya fisi. Tumeelewana vizuri? Hii tamaa ya fisi iache. Hii tamaa ya fisi iache. Kazi na dawa. Kwa hiyo sasa baada ya kumaliza kipengele hicho, kama huyo mtu anayesomewa ni ajanibi, hamhusu. Mfano huyu ustadhi, huyu hamhusu. Kuna nyuma ya pazia hapo kameramani, huyu ni dada yake, angekuwa yeye angemshika kichwa. Kwa sababu huyu hamhusu, ni haramu kumshika kichwa. Mwanamke sio vipi tu kumshika, ni haramun mutlaqun. Sheikh Shafii anajua. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo sasa atamsomea tu kwa kukaa upande wake wa nini, wa kulia. Na huyu pia hamhusu, ila huyu mimi ni mtoto wangu, huyu ni mwanangu mimi, ila huyu hamhusu, ila sasa atamtilishania, atamsomea. Hawa si wagonjwa, natoa mfano tu. Tumeelewana jamanini eh? Sasa akianza kumsomea atapanda kwa sauti ya juu, A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Lakini kabla ya kisomo, huyu asome zile kulukulu na huyu kulukulu na yule mwenyewe, wote wajikinge kwa Allah. Na sehemu ya ruqya hawaruhusiwi watoto wadogo, maana kile kitu kikitoka kinaweza kikamvaa mtoto. Na wote wanaokuwa sehemu ya ruqya itakiwa wawe na udhu. Baada ya kisomo akisomewa, dalili za mtu kupandisha. Hata jana nilikuwa nikimwona binti pale namsomea, dalili za mtu kutaghayar. Saa nyingine anaweza kupiga piga miayo, ujue huyu ashaanza kudhihiri, au kugotoa gotoa vidole hivi, ukiona tu hivi, au misonya, ujue tayari washaanza. Sawa eh? Kuna dalili nyingi, na akidhihiri shetani sio unaendelea kusoma tu bismillah, hapana. Kwanza msikilize, kuna hiwar. Jini mwingine hana mambo mengi, na inafaa jini mfano wa huyu akapanda, basi kama una wagonjwa wengine ukamwambia huyu atoe msaada, atoe majini wengine wenzie katika wagonjwa, hii inakuwa tarkhis vile vile. Na kiapo ni muhimu ili asirudi. Sasa hapo kwenye ruqya ni mfano wake. Kwa sababu hebu someni kidogo kwa mfano hivi. Ndio mfano ruqya zinafanyika. Sasa huyu anasoma na mimi ninasoma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Umeona, twende kulia hivi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Umeona mfano hivi. Huyu anasoma, unaona hajashika, lakini mimi nashika hivi.
الله أكبر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Haya basi, natosha. Tosha mwamba. Umeona eh? Sasa kupitia hivi ndo mfumo, ndo mfano wa kusomewa. Na mfano huo wa kusomewa, mtu aweza akapandisha, basi yule shetani ataamrishwa atoke. Mfano ndo amepandisha, tamwambia haya, nyosha miguu yako. Umeona, kamata miguu yako. Siku ile alipandisha kweli, lakini leo hamna kitu eh? Umeona? Haya, toa salamu, toa salamu, toa salamu, sema salamu alaikum, na usitoke mpaka ufungue sihiri iliyokuwepo mwilini mwake. Ila sasa wakati wa kusomea anaweza yale mafuta yanamstiri, lakini ukiona kuna zilzala, hawa maukhti wanakuwa karibu kumsaidia mwanamke mwenzi wao. Sawa eh? Kisha akishasomewa pale, anachukuliwa huyu, anapelekwa huku jikoni kwenda kufukizwa, kuna dawa mzuri. Akishafukizwa mgonjwa kama yule, anaingia ofisini kwa Sheikh Uthman. Akiingia pale ofisini kwa Sheikh Uthman, Sheikh Uthman anamwambia yafuatayo. Sikiliza maneno hayo. Anamwambia hivi, sasa mama yangu wewe, chukua punje 7 vitunguu swaumu usiku wa leo, zimenywe kisha ziponde, kisha kamulia ndimu 3, usiku jipake mwili mzima. Asubuhi ukiamka usioge na usile chakula chochote, ila unaweza ukachukua udhu kwa ajili ya kuswali. Kisha njoo usomewe na dawa utapewa. Kisha orodhesha kila palipo na maumivu, orodhesha ulivyoamka. Huyu akipaka vile vitunguu usiku vinaondosha sihiri mwilini zote. Alafu akilala anapata usingizi mzito. Akiwa amepata usingizi wa fofofo, ni alama uchawi ulikufa mwilini na jini kaondoka. Akiwa atalala kwa kushtuka shtuka baada ya kupaka vitunguu hivi, bado kuna mapambano hayajaisha, bado kuna mnyama mwilini. Na wallahi wale wote wanaopakaga hivi ni ushuhuda mkubwa sana. Sasa baada ya hapo utamsikia mtu, Shekhe, nimelala vizuri, nimejikuta alfajiri hiyo nimeamka kwa ajili ya kuswali. Unasema huyu mambo yamekubali sawa sawa. Sasa baada ya kuja mambo ya jana yanapungua, leo haogi hasadi. Naambia haya, ingia chumba cha kisomo. Chumba cha kisomo chenyewe ndio hicho ambacho kimestirika hapo. Alafu sasa niongeze kitu, hakuna haja ya kudanganyana. Qur'ani itakiwa mtu mdomo ufike hapa asomewe, hakuna kuwasomea kwa pamoja, msomee peke yake. Jini ajue mimi nimelengwa peke yangu. Kwanza kuwasomea kwa pamoja unatafuta balaa, kwa sababu anaweza akapigana ukapata kesi. Sheikh, tumeelewana vizuri? Na hakuna eti mkono wako una baraka sana, kwa hiyo ukimgusa hivi kashadondoka kashapona. Hebu acha mambo hayo bwana. Au wanachuoni unaona uwapuuzi, wameweka ruqya nzito. Hizo karama za hivyo unapata wapi wewe peke yako eh? Unapataje Osman Michael asiwe nazo karama kama hii? Sawa eh? Kwa hiyo mimi ninachosema vijana tunaoamkia kwenye ruqya ni kuambieni, yani Uislamu hauna magumashi. Fanyeni hii, watapona kweli, na mgonjwa mmoja atakuletea wagonjwa tele. Lakini mgonjwa mmoja shekhe akija afu asipone arudi, wanasema afadhali ule kidogo kidogo kwa muda mrefu kuliko kula kingi kwa mara moja. Uwe na good service. Wewe unachoangalia ni ile siku ya mwanzo kafika kalipa, uangalie tena siku za mbele ana ndugu kibao. Maana mwingine anakuja kama chambo katika familia, familia nzima imeshambuliwa na maibilisi. Kwa hiyo tulia naye, mridhishe, na uwezi kumjua yule ni nani, akuletee familia nyingine. Sasa hasa ukiaminiwa ni shekhe, action ndogo mtu inamvunja moyo. Lakini mtu kaona, mtu kaenda kwa Sheikh Uthman Michael, alafu alipofika pale kamheshimu mke wangu. Yani yule mke mwenyewe akirudi kule kwa mume, ile information anayoitoa ambia mashallah, wallahi wametupa stara. Umeona? Haya, umeongea nini na shekhe? Angalia maneno haya. Shekhe, nimemwambia mambo yetu ya ndoa si mazuri. Wallahi aloniambia, kaniambia uwe chini ya mume wako. Umeshafahamu vizuri? Shekhe kaniambia niwe chini ya mume wako, niwe na twaa, niwe na hivi. Yaani mtu anaona huyu kaenda alafu kamjenga mke wangu karudi ni mpya. Lakini mwisho wa yote mazungumzo yanakuwa kinyume chake.
Nilipofika pale asema wanaume kama wa kwako ni mitihani dadangu, ndio hivyo unaweza, yani unamkuta mtu anamshambulia mume mwenzie. Sasa unatengeneza agenda gani ili umchukue wewe? Haifai. Ndio maana hata sisi kwa mfano kama mimi katika ruqya, katika hizi zawia za ruqya hizi, sawa eh? Mgonjwa anaweza akatoka hapa, mfano akaenda kwa Shekhe Yusuf Diwani, akaenda kwa Shekhe Sabasi bil Kubra, wale ni mashekhe na wanafanya tiba, sawa. Lakini mgonjwa anaweza akatoka kule akaja kwangu. Sasa wewe kama ni mwalimu umeelimika, ukimwona mgonjwa mfano ametoka kwa Shekhe Diwani kwa mfano, kinachotakiwa mimi nimetoka kule, nimetibiwa ndio hivyo sijapona, itakiwa umjenge, sio unabomoa kule. Umwambie hata yeye kajitahidi na nina imani kanirahisishia sana, ilikuwa bado kitu kidogo, ngoja na mimi niombe Mungu. Itakiwa watu wajengane, watu wajengane, sio hapa bwana ndo kwa mzee uliza kaja hapa, wewe uko amekufanyia nini kwanza? Hizo hela ilikuwa bora uletee mie tu. Hapana bwana, usiwe na tabia kama hizi. Kwanza ukiwa na tabia hizi, mgonjwa anakuona we bonge la mcha Mungu. Ni kweli si kweli? Tumefahamiana. Waingiza wageni kule. Sina hapa. Haya, tumalizie sasa jambo. Mgonjwa akija siku ya kesho anaanza kufanyiwa visomo. Baada ya vile visomo, mgonjwa wetu yule akishafanyiwa vile visomo, anapimwa katika macho yake, hali yake ya ugonjwa imefikia wapi. Alafu akipimwa inaonekana yuko na nafuu. Kama yuko na nafuu mgonjwa wetu yule, itabidi apewe dawa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dawa atakazopewa ni kama ifuatavyo. Kwanza atasomewa siku ya pili, kisha akishafanyiwa visomo kama vile mgonjwa wetu huyo, jambo la mwisho baada ya kusomewa atapewa chakula cha dawa ambao ni pilau iliyoandaliwa. Akishapewa pilau kama ile atafukizwa, alafu atawekwa kwenye kisomo kidogo cha mashine cha muda mrefu. Kwenye kile kisomo hatakiwi kulala usingizi. Akilala bado ana athari ya uchawi mwilini, hawezi kuruhusiwa, itabidi kesho aongezwe siku. Asipolala atapimwa macho na Ayat Kursi. Macho yake yakiwa haya indicate, basi mgonjwa amepona. Na akipona ataulizwa unajisikiaje? Utamsikia anafunguka, alhamdulillah, nilikuwa nasikia uzito sisikii, nilikuwa nasikia hasira, naona niko vizuri shekhe. Unamwambia hivi, kumtoa jini mamangu ni sekunde, kaondoka toka ile jana. Ila sasa kazi ni kumzuia asirudi. Sasa itabidi upate kinga hizi mbili, kinga ya kitabia na kinga ya kimaumbile. Kinga ya kitabia ni uchamungu bwana. Uhakikishe uswali sala zote, uhakikishe unafanya sana istighfar, uhakikishe unafanya nyiradi sana, lakini uhakikishe unatoa sadaka, hata kama ni sadaka ya maneno mazuri. Muda wako utumie kumdhukuru Allah na kujiepusha na yale ambayo hayafai, umbea, vipindi vya TV au redio visivyokuwa na maana. Sio muda wa kuingia kwenye maTikTok ukapoteza muda tu na lagwi nyingi. Si kipindi cha kufuatilia seasons za kwenye matelevision, hapana. Si muda wa kuangalia katuni. Huu ni muda wa kufungua Qur'ani na kusoma. Ina maana lengo la ruqya ni kumtoa mtu daraja dogo la uchamungu kuongezeka spidi ya takwa. Sawa, na huu ni msaada. Ina maana Mwenyezi Mungu akituletea wagonjwa tuwajenge kama madai, tuwaweke katika mstari wa muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo inawezekana mgonjwa mmoja ikawa sababu ya wewe kumpeleka peponi. La an yahdiyaka Allahu rajulan, Mwenyezi Mungu akimuongoa mtu kupitia wewe ni bora kuliko ngamia mwekundu mwenye nundu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. The end, ukishamueleza mambo kama hayo, unampa dawa. Dawa ya kwanza unaompa ni dawa moja muhimu sana, ni dawa inaitwa sihiria shiqiyu powder. Ukimpa dawa kama hii, unampa sihiria shiqiyu bukhur, hii ni ya kunywa, unampa na hii ya kujifukiza. Alafu unampa sihiria shiqiyu masaji, ambayo hii ni dawa nzuri sana, anapaka asubuhi, mchana, anapaka hivi.
Unampa mwongozo B, unamwambia hivi, sasa we nenda zako, lakini endelea kupaka vitunguu na ndimu siku 6. Kunywa na fusha dawa kama zilivyoelekezwa, mafuta paka asubuhi na mchana. Ina maana mtu akiondoka vile vitunguu ataendelea navyo siku 6 mfululizo, tukijumlisha na jana ni siku 7. Asubuhi anaoga, akioga anapaka mafuta haya asubuhi na mchana. Unamwambia siku ya 7 kama umepona kabisa, endelea na adhkari na kumshukuru sana Allah. Lakini ukijihisi kuna kitu bado, fanya haraka urudi. Na tunamwambia kwa sababu tiba hii haibahatishi kwa uwezo wa Allah, tunakupa hizi siku 3, itakiwa uonekane mzima, sababu mambo ya majini hupona ghafla. Ndani ya siku 3 ukihisi tu hata kuna kitu kinakutembea kwa mbali, rudi, usisubiri hizo siku 7. Basi unamkuta mtu siku ya 7 kashapona, hana haja ya kurudi kupoteza muda wake. Kwa hiyo siku 2 mtu mambo yamekaa sawa. Lakini pia unampa dawa inaitwa wikaya tujini kwa ajili ya kinga nyumbani kwake. Hii hapa unamwambia sehemu ile ya nyumbani akaisafishe safishe, lakini pia unampa na kinga ya mwili wake inaitwa rujum kain misar. Hii ataoga vile vile. Lakini kupitia mgonjwa, kama ulimuona athari zake ilikuwa madudu gani, kuna dawa zingine. Kwa mfano dawa hii wiki hii nani Singo amefanya jambo moja kubwa, kutangaza uchawi mweusi. Uchawi mweusi ambao ni vidonge hivi, na kuna uchawi mwingine vidonge hivi vyeupe. Hizi ni wale watu ambao wana sihiri nyingi tumboni kwa muda mrefu. Lakini alhasir, kuna mtu ambaye hakubahatika kuja kufanya tiba, anaweza akatumiwa madawa. Kwa hiyo dawa ziko pisi 10 na kila pisi ina majini wake. Tulishazieleza kule nyumbani. Sikutarajia kuongea kwa kirefu mpaka wakati wa sala umetuchukua, lakini kwa leo tulikiweza hichi. Najua kina nukuswani, kina mapungufu mengi na ndio ubinadamu, lakini tulichokiweza sisi kuthubutu ni hiki, kichukueni insha Allahu Taala. Lakini pia wale ambao wanakuja kufanya tiba hapa wajue tiba zetu ndio hizo, hatuna tiba zingine sisi. Lakini kupona kwa uwezo wa Allah ni hakika, na mara nyingi tuna historia, hakuna mgonjwa asopona, kwa sababu Mtume pia kashaeleza, man lam yashfauhu alquran la shifa la, asoponywa na Qur'ani hana pozo. Ni kwamba ni taukidi kwamba Qur'ani haibahatishi, na ukiona Qur'ani haiwezi kukuponya utakuwa umeishiwa tu, utakuwa umeishiwa tu. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Ila onyo langu kwa wale wagonjwa wanaosomewa wakapoa, haya, wale wagonjwa ambao wamesomewa kisha wakapoa, shetani bado wanawafuatilia. Shetani akikuona umedumu kwenye masharti ya uchamungu, itakuwa ni vigumu kukurejea, itakuwa ni vigumu kukurejea. Lakini ukizembea, akikurejea atakuja kwa kasi zaidi. Sisi tupo Dar es Salaam Buguruni Rozana. Ukifika tu hapa tupigie simu tukusomee, lakini ukiwa mbali pia tunaweza tukakusomea. Tupigie kwa nambari hizi hapa inshallah. Barakallahu fik. Tupigie kwa namba hizi na nyingine hizi hapa pia, kwa ajili ya kukusaidia inshallah. Njoeni mpate tiba iliyokuwa ya sawia. Tumeongelea kwa mujibu wa mambo ya kidini na mambo ya ruqya, lakini kuna tiba za jadi na tiba za asili. Hizi hatujazidharau, na hata kama kuna mtu Mwenyezi Mungu amempa karama zake aendelee na tiba zake. Hatusemi kwamba watu wote lazima wafanye hii tiba, si ndio tumeiona kwetu ni sahihi, na tumeongea kwa mujibu wa dini, hatujaongea kwa mujibu wa tiba zote duniani. Kwa hiyo asiwepo kuna mzee fulani anatibu kwa asili, hana ushirikina, akavunja kiringe chake, au mkasema hatuendi kwake kuanzia leo kwa sababu hasomi Qur'ani. Wako watu Allah amewapa, watumie fursa zao. Wazee wetu wa zamani wana tiba zao za jadi, midamu hazimshirikishi Allah. Ila sisi Muislamu mwenzetu, kama kuna tiba na ndani yake anakosewa Allah, hiyo tunaikemea na tunaikataa, na lazima tuonyane. Kuzuiana hatuwezi, lakini baligh, fikisha tu. Anayeongoa ni Allah. Lasta alaihim bimusaitir, wala watu tusiwateze nguvu.
Na bakora, hakuna kwenda a. Wewe ukienda kivyako, lakini usiseme hujaambiwa. Na la mwisho, baada ya kusema hivi, si kwamba Osman Michael ndo ana ruqya nzuri peke yake. Hapana bwana, wanaomzidi ni wengi Dar es Salaam hii, wanaomzidi ni wengi. Sawa, si tunasema katika hali ya usawa kwamba watu wafanye vitu kwa uadilifu na kwa mujibu wa dini, na mtu kama ni wa bara awe bara, kama ni wa pwani awe pwani, isiwe kwa tiketi ya ruqya afu ndani yake anaingiza na mambo ya shirkiyati. Hatutaki vitu kama hivi. Kwa hiyo na sisi baada ya kutoa ilmu hii, na sisi promo yetu tunasema anayejiweza, anayekuwa na nafasi, alokuwa na haja aje inshallah tufanyiane ruqya. Sitwawilishi, lakini la mwisho sina muda, ila nitakuja kulisema. Sina muda, nitakuja kulisema. Kufanyiwa ruqya inafaa, japo kule katika Riyadhu Salihina wako watu watakaoingia peponi bila ya hesabu kwamba hawajafanyiwa ruqya, lakini kwa kifupi kufanyiwa ruqya inafaa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alizinguliwa na Jibril, na ziko hadithi tena tele. Mtume sema la baasa, hakuna neno mtu kufanyiwa ruqya kama ndani yake hakuna kumshirikisha Allah. Na niseme tu Sheikh Omar, tukisema kwa hadithi ile tu ruqya basi hamna maradhi hapo, badala yake tufanye nini? Twende sasa tukapige manyanga na ile kuchuchu kuchuchu, oi oi oi, umeona madogoli. Hii si kweli, hii si kweli. Kwa hiyo ruqya ipo. Na la mwisho, shekhe anayejinasibisha na ruqya ili kumkejeli, tena anakejeliwa na mashekhe wenzie, mganga huyo, yule si mganga tu. Sasa kwani ndo nini?